Karibu mtazamaji kwenye taarifa zetu usiku wa leo. Mbunge wa Nambale John Sakwa Bunyasi amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutekeleza miradi ya maendeleo katika sehemu zote za nchi bila kuegemea mrengo wa kisiasa. Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Bunyasi amesema kuwa sehemu ya Nyanza imenufaika na miradi mingi kutokana na mwafaka wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara ODM Raila Odinga, huku maeneo mengi nchini ikiwemo mkoa wa Magharibi yakitengwa kimaendeleo. Akiongea katika shule ya msingi ya Mabunge RC wodi ya Bukhaya Kati wakati wa ziara ya kuzindua miradi ambazo zimetekelezwa na afisi ya CDF eneo bunge hilo, kiongozi huyo amekariri kuwa lengo kuu la salamu za heri ilikuwa kuleta pamoja Wakenya wote, bali sio maeneo fulani peke yake.
Sisi sote tuko kwenye Republic hii ya Kenya, tunalipa kodi. Hata nyinyi mwanafunzi hamjui, lakini mnalipa kodi. You are also a partner in the development of Kenya. That the recent initiatives by the president, by President Uhuru Kenyatta, in Nyanza region, particularly in Kisumu, are welcome. We get so much concentration in Nyanza when it should have been all along. In a selfish way, I must add, as Western leaders, that development should not have political boundaries. Development should flow along, because we have so much interrelationship around this republic. There are people who live in Busia that come from all over the republic. They expect to find basic services. Development must be for every region and every republic of this country. We are still struggling in this region. This country must develop for the benefit of the people, not for the convenience of leaderships, present or future.
Kuhusu masuala ya elimu, Bunyasi amesema kwa kupitia kwa afisi ya CDF amenuia kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu na miundo msingi. Mbunge huyo amewarai walimu, wazazi na washikadau husika kusaidia wanafunzi kufanya uamuzi bora kuhusu kozi ambazo wanapaswa kuchagua.
I also want to emphasize one point. We must help our students in career choice. You should use your board and any other resources that the board can reach to people ambao wanaweza kuja shuleni wazungumze na wanafunzi and give them some guidance about going forward, what life is all about. I meet a lot of young people. Some have ideas what they want to do. Many do not have ideas what they want to do.
Hata hivyo, Bunyasi amewahimiza wanafunzi kujiepusha na ngono ambayo husababisha mimba za mapema na badala yake kusoma kwa manufaa ya maisha yao ya baadaye.
If you live here after Form 4 and you're a young man, you're 18 years and 2 months, and by the time you're 18 years and 6 months, you're a married man with 2 wives, you're not going anywhere. Ama, by the time you're 19, you're a married man with 2 wives. Those are not goals you should maximize. I'm talking to the boys now. And if you're a girl, you finish, it's now you're 18, or even sometimes you finish younger, and your friends who have babies, and you feel now you must have a baby. And you try to get, and you get twins. What I try to maximize. These things do come later. Sometimes when we say that, young people think we're not being fair, we don't understand them.
Robert Malala, Nyota TV, Kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mbunge wa Lugari.